Asogee, waambie asogee wote.
Yes, yes, yes.
Twende, bado hujamaliza. Twende, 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 twende.
Haya.
Niko laini.
45.
Haya. Mwambie akanyage breki.
Kanyaga breki. Ndio hapo.
Umeona hiyo? Umeona hiyo?
Hamna kitu. Ngoja zungusha pale.
Umeona hiyo?
Ngoja lizungushe.
Umeona hiyo?
Hii power steering yake nafikiri.
Hamna hiyo. Hii gari hapana hii. Hii gari weka kando hiyo. Hii weka kando.
Zungusha, ingia ndani.
Hii weka kando hiyo. Nimekuja kuongea na abiria kipindi hiki cha kuelekea mwaka mpya na Christmas. Ajali za barabarani zinakuwa nyingi sana, lakini madereva wanaendesha mabasi kwa mwendo kasi, lakini kwa hali ya hatarishi, na nyinyi abiria mkiwemo, lakini hamtoi taarifa. Jeshi la polisi na serikali kwa ujumla limechoka kuona wananchi wake wanapoteza maisha kwa ajali za barabarani. Kwa hiyo tumeazimia tutakuwa tunasimamia ukaguzi wa mabasi kila asubuhi kabla hayajaondoka, na kwa mkoa wangu wa Tabora kila basi ambalo litaingia kutoka mkoa mwingine tutalifanyia tena ukaguzi ili kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi upo. Nina wasiwasi basi lenu ni kati ya basi ambalo halitaendelea na safari leo, kwa sababu tayari wataalamu wanalifanyia uchunguzi, lakini linaonekana halikidhi haja ya kuweza kusafiri. Tawaomba muwe wavumilivu ili basi kama linawezekana kufanyiwa marekebisho lifanyiwe marekebisho ili liendelee na safari. Kama halitaweza kufanyiwa marekebisho, basi tutawasiliana na mmiliki awabadilishie basi ili muweze kufika salama. Serikali imechoka kuona ajali za barabarani kipindi hiki cha Christmas na mwaka mpya. Na waomba muwe wavumilivu ili basi kwa sasa hivi halitaendelea na safari. Lakini mbali na hayo, mpo nyinyi ambao ni abiria, mko humu. Pale mnapoona dereva anaendesha gari kwa mwendo ambao ni hatarishi au kwa kutofuata sheria za barabarani, tafadhali toeni taarifa kwa jeshi la polisi au vyombo husika vinavyohusiana na usalama barabarani. Nawasihi sana, tunawapenda, tunapenda maisha yenu. Kwa hiyo kitachoweza kutusaidia ni ninyi kutupa taarifa za dereva ambaye anaendesha basi au gari kwa kutofuata sheria za usalama barabarani. Naomba niwape namba yangu ya simu. Mimi kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ni 0715 00 99 61. Wamiliki wa mabasi wote mkoa wa Tabora, ajenti wao, wapiga debe wao wawe na uniform. Tujue kwamba huyu anapiga debe kwa sababu ya basi gani. Na tutafanya operation hapa, na wapa siku 3 wote wawe na uniform. Asiyekuwa na uniform tutamkamata kama mbuguzi abiria. Stendi ya mkoa wa Tabora, kila mpiga debe, kila agent awe na uniform inayowakilisha kampuni yake inayofanyia kazi. Operation officer unasimamia hili ndani ya siku 3, na nitakuja kufanya ukaguzi. Nikikuta hiyo, naanza operation ya kukamata wote ambao hawana uniform, na nitawachukua kama wanaobuguzi abiria au wezi wanaoibia abiria hapa Tabora. Zoezi hili ni endelevu, isipokuwa tunachotaka ni kwamba kuhakikisha usalama wa raia unakuwepo. Na mimi kama kamanda wa polisi siwezi kuwapa taarifa kwamba nafanya ukaguzi, kwa sababu nataka nifanye ukaguzi wa kushtukiza ili nione kwamba watendaji wangu wanafanya kazi vile inavyopaswa. Hiyo moja. Lakini pia hao wenyewe wanaona haya mabasi wameandaa kwa ajili ya safari. Kwa hiyo kama wameandaa kabla hujahakikisha basi umeleta hapa, ina maana una uhakika liko vizuri. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwapa taarifa kwa sababu tunataka tuone kwamba na wao wanawajibika, wanachukua nafasi yao kuhakikisha kwamba mabasi kabla hawajayatoa wanayafanyia ukaguzi na kuhakikisha kwamba yanafaa kwa ajili ya kusafirisha abiria. Ndio maana hawapi taarifa. Na nitaendelea kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa kushtukiza, niangalie utendaji wa watendaji wangu kuhakikisha kwamba kweli wanakagua haya mabasi, na nyinyi mashahidi mmeona basi nasema limekaguliwa, lakini mwisho wa siku nikilikagua mimi nikisimamia linakutwa na hitilafu.
Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake achukue nafasi yake kuhakikisha kwamba tunazipunguza au tunazimaliza kabisa ajali barabarani. Kama mnavyojua, kipindi hiki cha kuelekea Christmas na mwaka mpya, watu wengi wanasafiri, wanakuwa wako likizo kwa ajili ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Lakini pia ni kipindi ambacho wafanyabiashara wanatoa hata yale magari yaliyopo walioyaficha kwa sababu idadi ya abiria inakuwa kubwa. Kwa hiyo sisi mkoa wa Tabora, jeshi la polisi mkoa wa Tabora, tumeona sasa ipo haja ya kuhakikisha mimi kama kamanda nasimamia kila basi linaloondoka hapa mkoani kwangu limekaguliwa ili kwanza kuhakikisha usalama wa wananchi wanaosafiri na hilo basi, ili kuweza kuzuia hizo ajali. Ajali za barabarani zimekuwa nyingi na wananchi wengi wanapoteza maisha. Kwa jeshi la polisi na serikali kwa ujumla linaona ipo haja sasa ya kuhakikisha kwamba tunasimamia utekelezaji wa ukaguzi wa haya mabasi, lakini tunatoa elimu kwa wananchi watoe taarifa kwa madereva wanaoendesha mabasi kwa kutofuata sheria au kwa hali ya hatari, ili kuzipunguza au kuzimaliza kabisa hizi ajali zinazotokea barabarani.